Hii taarifa imewafurahisha mashabiki wa Yanga wengi sana. Pia hii taarifa imewaumiza mashabiki wa kunyakunya wengi sana. Young Africans. Ngoja kwanza ninywe kajuisi kwanza nimwagilie moyo. Kitu ambacho mimi napenda ni kuona taarifa kama hizi. Yanga imetoa taarifa inahitaji wakandarasi watakaoweza kujenga ghorofa 12 pale Kariakoo, mtaa wa Mafia na Nyamwezi. Litakuwa ghorofa la Yanga. Yaani Yanga tutakuwa na magorofa hayo mawili, moja la pale makao makuu, moja linaenda kujengwa pale mtaa wa Mafia na Nyamwezi. Young Africans. Tukisema Yanga ndiyo timu kubwa huwa tunamaanisha kwa vitu kama hivi, sio kwa kuongea tu mdomoni. Tukisema Yanga ni timu tajiri huwa tunamaanisha, sio kwa kuongea tu, kwa vitendo kama hivi. Vuta picha, Yanga itakuwa na uwanja wake, Yanga itakuwa na magorofa yake mawili. Mtatuambia nini nyinyi Simba mikia nyuma? Au nyinyi mnaweza tu kunya, na mnapokuwa mnakunya mnaacha na akili hapo hapo, yani mnakunya na akili hapo hapo. Wakandarasi, haya kazi hiyo hapo, hiyo kazi ni kwenu. Yanga imeshatoa fursa kwa watu huko. Hii ndio timu ya wananchi, yani inawapa hadi wananchi kazi, inawapa wananchi faida. Haya wakandarasi, nataka niulize, wakandarasi wanaoshabikia Simba wanaruhusiwa kwenda kulijenga hilo gorofa kweli? Jamani, kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tumbo kujaa gesi, maumivu tumboni, tumbo kunguruma, kiungulia, kucheua cheua, yani kiufupi vidonda vya tumbo vinakusumbua, piga simu namba hii hapa, utapata dawa na ukishatumia dawa utakuwa sawa.